Ona jamaa, ona. Sasa mnaona hata nyinyi tumekula sana sembe tumekula sana. Sisi kama timu Ugaliman leo ikiwa Wednesday, si tucheze tu na chapati tu. Tucheze tu na chapati. Ndio maana yake niko na Hope hapa. Tunataka kutengeneza leo chapo. Tukipiga story leo, tukipiga story hatutaboeka. Jikoni leo ni moto. Ona tu sasa nani. Kwanza hapa tuwekeweke manini, ngoja tuone kama basi. Huku mafuta tuweke. Tuweke mafuta kwanza, alafu tucheze na maminofu. Ndio hizo. Minofu tu. Leo naona minofu zile ziko hapa ndio hizi. Minofu tu. Leo chapo hizi nini yote hapa mara mo. Leo kabisa. Ona tu nani. Alafu na chapo, ona tu. Ona maragwe bwana. Toka endea. Weka huko mama. Toka endea. Sasa weka mafuta kwa pan. Sasa nikutengenezee kitu haraka haraka tu saa hii. Sasa sisi leo tunacheza na chapo, tumesema toka na nita hii saa hii. Toka na nita hii saa hii. Ukitaka kutengeneza chapati kwanza chapa tena pande chapa namna hiyo. Alafu sasa una roll. Una roll east west. East west is the best. Inaleta tu namna hii ndio upate round shape, sio ngumu. Unapinya tu. Unafinya tu tena unaleta hii side. Una compress. Wege usitoke hapo bwana. Naona tu. Tunatengenezea alafu Hope naye sasa pale. Yes, sasa ni kuiongezea ladha. Yes, sasa pale ataitengeneza alafu anaweka hapa, zinatakana zipango zifike hapo. Hope ataunda. Hope ni hatari, yani chef mmoja hatari. Kwa mambo ya chapati nimemfunza, mama yake pia amemfunza. Yeye ataunda kitu. Ataunda kitu. Bas, sasa wewe hapo shughulika mama. Nakuletea tu eh. Unaona sasa? Alafu tukule story. Moto iko salama. Hatukufa. Pole mami. Hatukuwa tumeweka moto, tungekuwa tunashangaa. Pole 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 bwana. Umefanya vizuri kugutuka. Washa tu, washa tu. Umefanya vizuri kugutuka. Basi sasa itaiva. Hasa tunaendelea naye sasa leo pia nataka kukupatia historia ya Rongai. Nataka kukupatia historia ya Rongai. Wakati tunapika tupige leo ngumzo. Hii Rongai nimeishi hapa miaka mingi sana, na wasungu walikuwa wanataka kutunyang'anya Ongata Rongai. Wazungu walikuwa wanataka kutunyang'anya Ongata Rongai. Walikuwa wanataka ikuwe sehemu ya Karen pia. Hao mabwenyenye ambayo wametengeneza Karen European Association walikutana siku moja wakifikiri watatunyang'anya Ongata Rongai, na sisi tulitoka vijana hapa, tulilala pale Mbagathi, unaona hiyo river Mbagathi, tulilala hapo kweli kweli. Tulipigana nao wasungu sana kuokoa hii Rongai, tulipiga hao kabisa. Hao wasungu walikuwa watu kama Jonathan Scott, Lawrence, kulikuwa na Peter Beard, alafu kulikuwa na mwingine pia alikuwa anajiita Handy, Ian Duncan. Kwanza Ian Duncan nilimchapa mawe hapa kaganda mguu. Peter Beard naye walikuja na hizi nini bunduki za bano. Unajua kako na mandevu na kalpani, nilimpiga hii ngutoni ya hii mashavu hii. Kakashindwa kuongea, kakakauka mdomo, hata hawezi kula mpaka siku ya leo tacos. Wacha tunaendelea, tunawapatia story ya Karen. Tumeokoa Rongai, walikuwa wanataka kuita Ongata Rongai Karengata. Walikuwa wanataka kuita hiyo jina Karengata. Wachukue. Kwa nini walikuwa wanataka Rongai? Ni nini ilifurahisha hii wazungu wapigane kidete ili wachukue Ongata Rongai? Nataka kukupatia story, usiende. Rongai imebarikiwa na Mwenyezi Mungu kama mjui. Ukiwa unaishi hii Rongai, jua hii ni mtaa ambaye imebarikiwa na Mungu. Hii mtaa Mungu ameibariki, hakuna kitu haiko.
Rongai kila chakula, miguu za kuku iko, masikio ya ng'ombe iko, unaona, mara choma, tacos, Motura, wariongo. Tena weather pattern ya pande hii unaweza kuza mimea yoyote. Unaweza kuza mimea na upeleke ng'ambo uuze. Joto ya pande hii weather pattern ni mzuri na favor plants. Na unaweza hata kuwa na ranch ya wanyama kama ng'ombe, nyama za kwenda nchi za nje. Sasa ndio manake hao wazungu njaa iliwakula kule Karen, wakaona mahali wanaweza kuwa wanapata pesa ya kujisupport nayo ni Ongata Rongai, tukajaribu kuja kutunyang'anya. Sisi tulikuja na gunia mzima wheelbarrow za mamawe. Nilipiga ya Duncan hii, Peter Beard nilimulima mawe ya hii, walitoroka hata wajaiongelelea hiyo mambo ya Rongai tena. Tunapenda hii Rongai yetu mbaya sana. Tuko tayari kuilinda kwa sababu vyakula viko hapa, watu wanatoka Ruaka, watu wanatoka Buruburu, wapi naona wanajaa sana hii Rongai sana. Tena si watu wa hapa. Kwa sababu gani? Tumbo tu, chakula ile Korongai ni mingi. Vichinjio nini, mashamba ziko hapa nini. Maisha huku ni London. Chakula ile tuko naye hapa huwezi kupata Karen. Hebu enda Karen ama Gigiri utapata mutura. Enda nini utapata nini? Utapata miguu za kuku. Chakula ziko hapa ni healthy, ndio manake unaona wasungu waliona watunyang'anya hapa, lakini tulipigana videte hapa chini kwa mto. Ai, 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 mawe ilikuwa nakuja brr, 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 brr. Nini Peter Beard nikalima ya chini, nikapiga ya ndani kaanguka. Hadi kuona namna hiyo katoka Jonathan Scott ndio huyo katoka Tara. Tukaokoa Rongai yetu namna hiyo. Na ndio naona sasa tunakaa kwa amani, tunapika, maisha yanaendelea, mavilabu watu wamekuja. It's a peaceful place indeed. Watu wanafanya mabiashara sahi kwa amani. Kwa sababu ya nini? Sisi watu ya zamani hapa tumelinda hii mtaa sana. Huwezi kutoka huko na ukuje tu unataka kunyakua Ronga. Hapo sisi tutalima we baya. Tutalima we ngutoni. Ngutoni ni mawe, tuko na mamawe. Mawe ile tutalima wewe ni hatari sana. Mawe kubwa tena ya Kibakori ambayo tumechimba kutoka huko mtaa ya Rimpa. Ingine inakuja mami. Nipatiane nafasi. Yote ilishaiva. Hii iliiva kitambo. Weka utarudia juu. Ifinye nayo, si ndio? Wacha hii ikae kwanza. Tutatoa weka kwa sahani. Utarudisha tu, nitakuonyesha namna zina nini, sio na wasi. Ndio tusishinde hapo. Tunaweza shinda masaa mingi kwa chapati mbili tu. Tukiroll, bas. Naona sasa dota naunda hapo kabisa. Na mimi hapa kuroll tu, patiana round shape, round shape, round shape through. Round shape, round shape, round shape. Naona sasa ukitaka tena chapati isishikane chini unaweka unga hapo eh. Unatandikia unga bwana. Sasa mmesikia vile tumeokoa hii Rongai kwa Wakereketo. Hii Rongai ilikuwa inataka kuenda, hata jina walikuwa wamesha form ijiite hii Karengata. Ilikuwa inaenda. Sasa hii hatungekuwa huku tunakulaga hizi mamotura Wariongo. Hatujui tungekuwa hata wapi. Ingekuwa imeenda na mabwenyenye wa Karen. Tulitoa vita, vita ilikuwa hatari, vita ya Vietnam na Chechnya. Mabomu tunarusha kwa kweli kweli, mabomu zetu zilikuwa ni mawe za Rimpa, mawe ngumu, mawe ukichapa igonge tu lami inawaka moto. Niliuma ya danka kai mguu kaganda. Nikauma Peter pia ndiwe kaka kaganda mdomo. Sasa wakafuruta huyu wakikimbianga na yeye. Wajai rudi tena. Na tukaokoa Ongata Rongai namna hiyo. Hii Ongata Rongai ni mtaa ambaye imebarikiwa na Mwenyezi Mungu sana. Vitu mingi unaweza kufanya kwa hii mtaa. Vitu mingi inawezekana hapa. Na ndio naona Wakereketo wanajaribu jaribu kuja kutunyang'anya nyang'anya hapa. Huku vyakula piko vimejaa kama nini mkurupuko. Huku si mapua ya ng'ombe ni shilingi 3, masikio 5 bob, motura 10 bob nini, unaona sasa? Supu nini 10 bob pale, kikombe niko na top layer. Ona nyanya bondeka soko mjinga unawekewa mingi, unawekewa mingi za 10 bob, wanakuhesabia na 1 bob 1 bob, mingi mingi zile zinatoa maji, zinaweza tengeneza supu poa sana. Unaona maisha iko poa. Vitunguu ukiamuka soko mjinga mingi unawekewa ya 50. Mboga tu ya 50 uende soko mjinga unapata tu. Ona tu. Na sasa hiyo ndio inafanya ati wazungu wa Karen wanasikia wivu, wanataka kutunyang'anya Rongai.
Hatuwezi kubali. Huko Karen umaiona mahali soko mjinga iko. Huko Karen umaiona nini? Mahali unaweza toa nyanya bondeka nani? Tulichapa hao mawe mbaya sana. Hawawezi rudi. Na hii mawe nikikuuma hii huwezi kurudi hapo tena. Hii nikitoa hii shoulder ni warm up hivi, nipige stretch hivi na nirushe 1 2, alafu nirudi hivi. Nikikuja namna hiyo haiko. Tuliokoa Rongai hii yetu. Hii Rongai tulivita. Manake weather pattern ya hapa ni mzuri sana. Hapa unaweza panda vitu ngano, ni kama Narok unaweza panda anything. Anything. Naweza tengeneza anything, anything nani. Anything can do. Na ukisurvive Ongata Rongai, hauwezi survive mtaa ingine, utateseka. Huku ukikaa more than 5 years ujaribu kuhama, utarudi Ongata Rongai, sikudanganyi. Hii mtaa huwezi kuhama, haihamiki. Hapa ubanduki ngo. Kama umaienda Rongai, hata uliza kila mtu, hata kama umaitoka Rongai na ulikuwa unaishi kitambo, pato utarudi hapa. Mwenda tesi naomo, marecheo ni ngamane. Ongata Rongai is the best place to be. Msijaribu kuhama hii mtaa. Kwa nini nasema msijaribu kuhama hii mtaa? Hamtai kupata nini mahindi choma kwa barabara, hamtai kupata tacos kiundo kwa barabara, hamtai pata nini wariongo, motura, masikio ya ng'ombe, supu, unaona vitu kama hizo. Nyanya bondeka nini kwa bei nafuu. Unaona sasa hutawahi pata. Mam ndio ingine nakuja. Chomoa chomoa tu. Hizi liva kitambo. Unajua pan ni moto. Pan ni moto. Usijali, pan ni moto mbaya. Pan naye ni moto hatari. Ndio naye tuko njaa, wacha unaona sasa pale zinachemuka tu. Tu kuweka chumbe. Sasa tunaweka kidesign tu. Bas, tusiweke chumvi mingi. Rudi hivi. Focus kwa kamera, ukirudi hivi ndio unakaa poa, unaonekana yote. Kienda huko unapotea. Kirudi hivi. Sawa. Sasa hii iko sawa. Mi wacha ni roll roll. Sasa mmesikia watu wangu Rongai vile tuliokoa hii Rongai. Hii Rongai ni mtaa mmoja mzuri sana. Hii mtaa Mungu ako kwa hii mtaa. Na bahati yako iko kwa hii mtaa. Ukihama hii bahati yako umewachia mwingine. Sasa msiamage. Nyinyi kuleni mashida za hapa, kuleni mamotura, soeni tu. Unajua naye Rongai ukisoea hakuna mahali maisha itakulemea. Ukiwa hapa Rongai unaweza survive kila mahali. Juu hapo unakujanga kama we ni babi, hatuwezi kukula miguu za kuku, lakini kuishi Rongai unajua ku appreciate kula mguu ya kuku. Ukiishi Rongai unaanza kukula dhagiro, mission entires za ng'ombe. Unajua kukula nyayani, yani nyama za pichwa za ng'ombe. Unajua kukula mara choma. Unajua kukula mapafu, yani maori. Huku una survive. Huku unajua huku utachanganya hata omena na mayai. Utachanganya omena na vitu yote na unakula supu. Huku Ngatata utakula nyama ya nyati, utakula zebra. Yani ukiishi Ongata Rongai unafanya kila kitu maisha yako, yani wewe ni one man army. Unakuwa adiko one man army. One man army. Yani kunyoroshie hii kuwe nono kidogo. Kanakuja sasa, tutazirudia tu. Chomoa hiyo. Zinakuwa zishaiva tu. Alafu zisiive sana. Unajua kwa nutrition chakula ikiiva sana hope inapoteza vitamin. Kidogo kidogo tu. Cheza cheza nayo tu kidogo kidogo. Bas. Ndio hii sasa bwana. Ona tu leo chapati, chapati bwana, tumekaa siku mingi hatukuonangi bwana. Sasa jipe mseo jitokeze mwanga bwana. Chapati bwana. Hapo nimeona unaweza leta shida bwana. Sasa leo timu Ugaliman tumesema leo tukule chapo. Kataa ugali kabisa, kataa ugali kabisa. Leo ukikula ugali utapata ndoto mbaya.
Leo kwa timetable ya Ugaliman inasema all team Ugaliman wacheze na chapati leo nani. Chapati ni mulo ambayo inaleta pia msisimuko wa misuli na kusikia sikia vizuri katika afya yako. Na chapati ya leo tunataka kuikula na minofu tu. Minofu tu, minofu na maharage. Hii unaona hapa ni minofu, ona nani? Ona tu hapa na nini ni minofu. Unaona hapa? Hapa ni maharage. Iko sawa. Ina donjo. Another one coming. Bas. Ndio hiyo. Abegero. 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 Toa juu. Sawa tu. Ndio unga. Sawa keko leni. Ona chapati. Utakula? Utakula chapati. Austin. Umetoka gym? Unajua kupika chapati?
Mimi.
Ukae hapo ufundishwe na wewe, ona vile inapikwa. Kuja wacha wewe. Wewe jifunze mapema mapema, wacha mchezo. Kaka hapa uone. Kuja hapa nani? Wewe kuja hapa kaka hapa nini chapati uone. Oneni anakataa. Kaka hapo. Si unaona na macho, unafanya applied science eh? Applied science ni science ya kuona, si ati unapika. Unaona tu, utatumia hiyo katika imagination. Umekutoroka? Yes, haya. Sasa leo timu Ugaliman mumeona tu. Leo sasa ni chapo tu. Toka tu nani? Toka tu endea unga ya Raha. Inatoa chapati mzuri tena soft. Unaona vile iko pale Opa ametengeneza. Ni hii unga tu ya Raha, ni Raha Premium. Hii Raha Premium wako na unga nzuri sana safi yenye chapati ya kupendeza. Ikipata minofu kama haya, yani nani inatembea kwa kweli. Inaleta raha, raha nani kwa kweli. Ni vitu tu zimeundwa zikuletee raha. Sasa ukitaka usikie vizuri leo, cheza na chapati ya Raha Premium. Hii unga kimbia tu, iko kote kwa maduka, ende jikamatie tu yako tu nani. Another one coming. Very good. Tuko karibu kukura. Chapo sasa nini? Austin. Austin. Sasa wajamaa mumesikia vile tulipiganiana hilo ngapi ndio? Sisi ni watu ya zamani hapa mbaya sana. Sisi ni watu, wacha nilete bakuli nionje onje kama iko sawa. Sisi ni watu hapa hatari ya hii mtaa bwana. Sisi ni watu ya zamani hapa.
Kama iko na chumvi. Iko sawa bwana. Sasa shape tu. Sisi ni wapishi. Ndio uzuri hiyo pana ni moto. Zinaiva very fast, sawa? Unaweza fikiria ati yo haziivi. Ziko tu. Sababu najua nimezifinya finya sana ndio zikae ziive poa. Tena kwa haraka upesi. Bas. Ndio. Sasa sisi tunataka kukula vitu zime Hata tu chapati na nini? Ona tu. In back front. Isishe maji sana. Another one coming. Ni hata na mkono tu. Oh, ni ngumu, nilisema kizungusha. Itaanguka. Finya tu. Finya mkono ichomeke usoee. Pinya pinya hivi, pinya hivyo. Naungua. Toa hiyo mama, imeiva. Vitamin itaisha hapo. Itakaa ni tena ikae kwa jiko sana, itaharibu nini? Carbon and hydrogen. Yaani carbohydrate yake itaweza kunini. Leta nikuongezee mafuta. Very good. Very good. Inakuleta hii sasa. Ya sasa wacha niharakishe mkono kwa sababu sasa nafikiri tunataka tumange sasa. Ndio. Sasa ni kuharakisha tu mkono sasa, ni kufuruta tu kitu tu. Kuleta tu, kuleta, kuspread tu kitu tu. Leta, kuleta tu. Leta nani, leta bwana. Kitu kuleta tu. Leta bwana. Leta, leta nani. Wewe jitayarishe sasa. Ni zamu yako. Zamu yako. Naona tu.
Kujua. Nimefanya planta hapa. Mimi nilikuwa nimesha nini? Sina habari bwana. Sasa. Another one coming. Tumia. Shika hii mama. Itakuchoma, toa karatasi. Hii karibu niweke weight mingi. Sisi ni wapishi hodari tena hatari. Tunaunda vitu. Halal halal. Hiyo unaona tu. Kaa huko. We mama Kasumbu wewe. Nini? Nimekwambia ukuje ujifunze hapa, tukufunze kupika chapati, unapotea. Tukunyime chakula. Uende ukiendaga. Kuja hapa ukoroga koroga hii hivi. Koroga. Songa huku kidogo uonekane. Unaweza kupika eh. Koroga, jifunze jifu. Isiungue. Reta reta yote. Wapi natoa hiyo faster nipite na hii ingine nyuma. Toa hiyo. Kasha hiyo. Niweke kidogo hapa nionje nisikie. Toa hiyo. Nyanyua tu tuweke hii. Hizi ziliiva kitambo. Ngoja kauke hapo. Ama sawa, endelea tu, endelea tu mama. You know you are good at what you are doing. Na uweke unapinya. Mara unawaka, mara unazima. Wewe kuja hapa ujifunze we. Abigail. Kuja ujifunze kupika nani? Njaa itakuwa na kuna mtu akukupikia, utapika aje? Badala ukuje lessons. Oran how to cook. Sasa leta zile masahani tano zile za plastic. Uweke hapa. Na mavijiko tano, vijiko watu 5. Kwanza kikauke kidogo. Nimeonja hii ikukuwa na sumbe. Hata hii tulinyima sumbe. Weka hapo kwa fridge eh? Nataka kupakulia. Austin. Austin. Kamu kamu uchukue food. Austin nafikiri utarudi hivi nyuma ndio aonekane. Kuja juu nataka aende nini eh? Chukua sahani yako hapo. Kuja hivi. Rudi hivi kidogo rudi. Mkono ni safi? Leta.
Leta. Haya. Abigail, leta yako. Austin, leta ya mama hapo basi uende naye. Austin, sasa nime nini? Nilete bakuli ndogo hapo tuwekee mama. Hiyo ni tunge nini? Leta hiyo. Abigail, tafuta yako na bakuli ndogo ama tuweke kwa nini? Utakula maharagwe? Haya, leta. Umechukua kijiko? Sasa tumebakisha moja, tunamalizia.
Mara unawaga,
Oh, yangu ndio ile.
mara unazima, mara unawaga, mara unazima,
Punguza sasa moto, moto. Hapo. Another one coming. Unataka mafuta? Leta. Bas.
mara unawaga, mara unazima.
Bas. Nataka hii. Moja. Tuweke hapo.
Nini tu. Niko sawa, tuweke ingine. Sasa hii taitana. Wacha tu kakule hivyo tu. Tufukuze hawa watu. Yokeni mwendee chapati na nini.